Mpenzi msikilizaji, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye tayari umeamka na uko pembeni ya redio yako na unatamani kujifunza kutoka kwa Mungu. Unatamani kujifunza kutoka kwa Mungu. Vipindi vilivyotangulia tulikuwa tunaangalia juu ya maisha ya mtu aliyeokoka. Na tukawa tunaangalia vile ambavyo tunapoishi ni sawa na mwandishi wa kitabu. Maisha yetu ni kitabu ambacho tunakiandika tangu tulipokuja duniani, tulipofanikiwa kujua mema na mabaya, maisha tunayoishi mpaka siku tunapoondoka duniani. Na nikasema kila mtu ni vyema aangalie jinsi anavyoishi, kwa sababu maisha ni historia, maisha ni kitabu. Kwamba siku utakapoondoka utaacha kitabu cha namna gani. Na tulikuwa na andiko letu la msingi ya kwamba tulikuwa na andiko letu la msingi kwamba Daudi alipolitumikia shauri la Mungu alilala. Daudi alipolitumikia shauri la Mungu alilala. Na tukarudi nyuma tukaangalia historia ya maisha ya Daudi tangu Mungu alipompaka mafuta kwa ajili ya huduma ile ambayo alitakiwa kuifanya kama kiongozi kuhani, kama mtume na kama mfalme. Anasema nimemwona Daudi katika Matendo sura ya 20 mstari wa 22. Katika Matendo sura ya 13 mstari wa 22. Asante Roho Mtakatifu. Anasema nimemwona Daudi, mtu pekee ambaye ataupendeza moyo wa Mungu, ataupendeza moyo wa Mungu. Lakini pia tulikuwa na andiko katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 37 linasema Samueli alikuwa kuhani mwaminifu ambaye alifanya yote yaliyokuwa katika moyo wa Mungu na katika mawazo ya Mungu. Leo ninataka tuangalie kuvipiga vita vilivyo vizuri. Kuvipiga vita vilivyo vizuri. Paulo anasema katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8 anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Imani nimeilinda. Mstari wa 8 anasema baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki, Bwana mhukumu mwenye haki atafanya nini? Atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Wala si mimi peke yangu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake, kufunuliwa kwake. Haya ni maneno ya Paulo. Na mimi ninataka kuangalia jinsi ya kuvipiga vita vilivyo vizuri. Inawezekana wengi hamjui nini maana ya kuvipiga vita vizuri. Tumekuwa tukilisoma hili andiko, tumekuwa tukilipita, lakini tunaona vile ambavyo Paulo aliandika maneno haya ya msingi sana akimwambia Timotheo mwanaye wa imani, pamoja na mimi na wewe ambaye tumependa kufunuliwa kwake. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Katika vipindi vilivyotangulia tulijifunza sana juu ya jambo hili. Tulijifunza habari ya kuvipiga vita, Tulijifunza habari ya kuilinda imani, tulijifunza habari ya kuumaliza mwendo. Tulipita hapo tukaangalia mambo kadha wa kadha. Mpenzi msikilizaji, unaweza kuingia kwenye chaneli yangu Mama Bishop Merisheck na ukatafuta hivyo vipindi akiisha kulitumikia shauri la Bwana. Lakini leo ninataka tuangalie kwa undani juu ya kuvipiga vita vilivyo vizuri. Tunapoangalia maisha ya Paulo na huduma yake kubwa ambayo aliifanya kwa uaminifu mkubwa, tunaweza tukajifunza maana ya kupiga vita vilivyo vizuri. Tunaweza tukajifunza maana ya kusema ameumaliza mwendo, na tunaweza pia tukajifunza maana ya kuilinda imani. Lakini mstari wa 8 anasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Habari ya taji tutajifunza kipindi kijacho, lakini leo ninataka tuangalie habari ya kuvipiga vita vizuri, vita vilivyo vizuri. Ninaomba tufuatane. Maisha ya Kikristo ni vita. Maisha ya Kikristo ni vita. Maisha ya mtu aliyeokoka ni vita. Ni vita. Maisha ya mtu aliyeokoka ni vita. Na tunapigana vita hivi usiku na mchana. Usiku na mchana tunapigana vita kutetea Ukristo wetu, kutetea imani yetu, kutetea kile ambacho tumeamua kukiamini, kutetea Yesu Kristo tuliyeamua kumfuata. Vita vizuri ni pale ambapo hatuchoki wala kukata tamaa. Vita vizuri ni pale ambapo hatuchoki wala kukata tamaa. Vita vizuri ni wakati tumefanya maamuzi sahihi ya kwamba nimeamua kwanza kumfuata Yesu, nimeamua kuachana na dunia, nimeamua kumgeukia Mungu, nimeamua. Unapofanya maamuzi ya jinsi hii, kamwe hauwezi kuchoka wala kukata tamaa katika vita hivi vya imani. Vita vizuri ni pale ambapo tunaibuka washindi kila siku, kila saa na kila dakika. Kila siku, kila saa, kila dakika, kila wakati katika vita hii tunaibuka kuwa washindi. Hivi tunaweza tukaviita vita vizuri. Nimefundisha katika silaha za kiroho. Nimefundisha habari ya vita kwamba tunapigana vita na nani na tunapigana vita na nini. Tunapigana vita na nini na tunapigana vita na nani? Ni mambo mawili tofauti. Tunapigana vita, tumesema tunapigana vita na shetani. Full stop. Hatupigani vita na mtu, hatupigani vita sisi kwa sisi, hatupigani vita na kanisa la Kristo, tunapigana vita na shetani. Tunapigana vita na dhambi, uovu na anasa za ulimwengu huu. Yaani tamaa, kushinda tamaa za anasa za ulimwengu huu. Lakini tunapigana vita na falme na mamlaka. Tunapigana vita na falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hawa ndio tunaopigana nao vita. Tunapigana vita na nini? Na falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunasoma katika Waefeso 6 mstari wa 12. Ni andiko ambalo nimelisoma sana wakati tunajifunza kwenye kipindi chetu cha Saa ya Wokovu ni Sasa, wakati tunajifunza silaha. Masomo haya pia yako kwenye YouTube channel yangu Mama Bishop Merisheck, unaweza ukaenda ukaangalia. Mwanzoni wakati tunaanza kujifunza hizi silaha, tumelisoma hili andiko na tukaeleza ya kwamba tunapigana vita na shetani, lakini tunapigana na nini? Tunapigana juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tukajifunza ya kwamba hatupigani vita vya mwilini na kwamba tunatumia silaha za roho, na nikafundisha silaha moja moja katika kipindi chetu cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Kama wewe ni mara ya kwanza kusikia habari hizi, naomba utembelee chaneli yangu Mama Bishop Merisheck. Angalia juu ya silaha, tuvae silaha, silaha za vita, mavazi yanayovaliwa kama silaha, na huko utajifunza juu ya vita. Kwa sababu leo tunajifunza juu ya kuvipiga vita vilivyo vizuri. Kuvipiga vita vilivyo vizuri. Tunakuwa washindi pale tu tunapomshinda shetani. Tunakuwa washindi pale tu tunapomshinda shetani. Tunapomshinda shetani. Yaani kwa kuchukia uovu, kwa kuuacha uovu. Hakuna mtu anayeweza kumshinda shetani kama hajachukia uovu. Kama kuna dhambi ambayo bado anaitamani, anaipenda. Kamwe huwezi kuacha dhambi ambayo unaipenda. Tuseme kwa mfano, umeamua kuokoka, ulikuwa mvuta sigara, hujachukia sigara, bado unaipenda, kamwe ninakuhakikishia hutakaa uache. Lakini ukiamua kuokoka, ukaichukia dhambi, yani ukawa unachukia, hutamani hata kumuona mtu anafanya uovu, hapo unaweza kusimama na unaweza kumshinda shetani. Unaweza kumshinda shetani. Katika Mithali 8 mstari wa 13 Biblia inasema kumcha Mungu ni kuchukia uovu na kiburi. Biblia inasema wazi, huwezi ukakamilika katika kumcha Mungu na ukahesabiwa kuwa mcha Mungu kama bado hujauchukia uovu, kama bado unaupenda uovu. Mtu akiuchukia uovu huwezi kumuona anakokotana na waovu. Huwezi kumuona anakokotana na waovu. Mtu akichukia uovu atajitenga na waovu ili hata siku moja wasije wakamshawishi kufanya uovu. Uovu ni nini? Hizi ni nguvu za shetani, ni majeshi ya pepo wabaya ambao huwatia Wakristo dhaifu nguvu ya kufanya uovu. Majeshi ya pepo wabaya ambayo huwashawishi wale watu ambao wanasema wameokoka na hawajaamua kabisa kabisa, wanashawishiwa na wanatiwa nguvu na majeshi ya pepo wabaya kufanya uovu. Na hapa bado ngoja niweke wazi. Kuna mtu anapenda kuokoka na amekubali na amekiri, lakini kuna ngome, kuna roho ndani yake ya pepo wabaya, ya pepo mbaya ambaye alikuwa akiamiliki maisha yake. Na huyo pepo pamoja na kutubu, huyo pepo bado hajang'olewa, hajatoka. Huyu mtu hawezi kushinda vita vya imani, hawezi kuvipiga vita vizuri, kwa sababu ile nguvu, ile roho ya pepo mbaya anayekaa ndani yake bado anampa nguvu ya kufanya uovu.
Anaichukia dhambi lakini hawezi kuiacha kwa sababu ya ile nguvu ya pepo mbaya aliyeko ndani yake. Na ukiona unapita katika mazingira hayo, ujue unahitaji kufunguliwa. Hautakaa ushinde dhambi, uishi maisha matakatifu, ni mpaka pale ambapo umefunguliwa, hizo nguvu zikaondolewa na nguvu ya Roho Mtakatifu ikakaa ndani yako. Hapo ndipo unapoweza kuvipiga vita vizuri, vile vita vizuri, na ukawa mshindi. Unapomgeukia Mungu, unapaswa kuchukia uovu na kuepukana na uovu. Kuepukana na uovu. Mithali 16 mstari wa 6, naomba utasoma kwa wakati wako. Mithali 16 mstari wa 6. Unapomgeukia Mungu na kuishi maisha ya uchaji, uovu wote husafishwa na unakuwa na nguvu za kujiepusha na uovu. Narudia, unapomgeukia Mungu na kuamua kuishi maisha ya kumcha Mungu, ya kumpendeza Mungu, uovu wote unasafishwa na unakuwa na nguvu ya kujiepusha na uovu. Tatizo kubwa tunalokumbana nalo leo katika ulimwengu huu uliojaa uovu na anasa za dunia hii ni watu kujiepusha na uovu, watu kukaa mbali na uovu, watu kujitenga na uovu. Watu wengi hasa vijana wameshindwa kujitenga na uovu. Ameokoka lakini bado anatamani uovu. Ndio maana unaona watu wameokoka lakini wanakunywa pombe. Watu wameokoka ni wazinzi. Kujiepusha na uovu. Kuwa kijana sio maana ya kufanya uovu. Wako vijana waliojikana, wanaishi maisha matakatifu, wanaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ni maamuzi ya mtu. Unaweza kwenda kwa mchungaji wako ukamwambia, baba au mama, ninaomba uniombee, nimeokoka lakini ninashindwa kujiepusha na uovu. Atang'oa huyo mtu ndani ya mtu na utaanza safari ya kupiga vita vilivyo vizuri. Kumshinda shetani ni pale tunapokuwa na uwezo wa kutafuta mapenzi ya Mungu. Tunapokuwa na uwezo wa kutafuta mapenzi ya Mungu na kuachana na kufuatisha namna ya dunia hii. Warumi 12 mstari wa 2 anasema, bali tugeuzwe nia zetu tupate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza yeye. Hii ina maana gani? Ya kwamba kumshinda shetani ni pale ambapo tunakuwa tumeshageuzwa mawazo yetu na akili zetu, tukamgeukia Mungu, tukaachana na kufuatisha namna ya dunia hii na tukamwangalia Mungu, tukaanza kuyatafuta mapenzi yake. Hapo ndipo tunaweza tukasema tumeanza safari ya kuvipiga vita vilivyo vizuri vya imani. Utaweza kuvipiga vita vizuri pale ambapo utageuka, utageuzwa na kufanyika mtu mpya, mtu mpya, mtu mpya. Pale ambapo tamaa za dunia hii hazitakuvutia tena. Hautatamani chochote cha dunia hii, bali utatamani vya mbinguni. Hapo unaweza kuvipiga vile vita vizuri vya imani utakapokuwa umegeuzwa. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Wewe uko ndani ya Kristo, je, umekuwa kiumbe kipya? Kama haujabadilika, maisha yako hayajabadilika, mwenendo wako haujabadilika, usemi wako haujabadilika, mtazamo wako haujabadilika, mawazo yako ni yale yale machafu, hauwezi kumpendeza Mungu na hauwezi kuanza safari ya kuvipiga vile vita vilivyo vizuri. Kama bado hujageuka, kiu yako na tamaa yako ikawa kumpendeza Mungu na kuishi katika mapenzi yake na kuishi maisha ya kusudi, bado huwezi kuwa umeingia katika kundi la watu ambao wanavipiga vile vita vizuri. Shauku yako ni nini? Shauku yako ni nini? Wakristo wa kweli wanatakiwa wawe na hamasa katika mambo matano. Wakristo wa kweli wanatakiwa wawe na hamasa katika mambo matano. Neno la kwanza ni katika yenye nia ya kumpendeza Mungu. Wakristo wa kweli lazima wawe na hamasa katika mambo matano yenye nia ya kumpendeza Mungu. Neno la kwanza katika upendo. Ukampenda Mungu kwa moyo wako wote. Upendo wako kwa Mungu utakuvuta kuwapenda na wengine. Neno la pili, ukafanya maamuzi ya kumcha Mungu, kuishi maisha ya uchaji. Neno la tatu ni kumsifu Mungu. Huyu Mungu unayempenda, huyu Mungu unayemcha, unatakiwa umsifu. Utamke kwa maneno yako vile unavyompenda na vile ambavyo umeamua kumcha yeye. Neno la nne ni utakatifu. Utakatifu. Shauku yako inatakiwa iwe ni kuishi maisha matakatifu, maisha yanayompendeza Mungu. Na neno la tano ni kujitoa mwili wako kumtumikia yeye. Kujitoa mwili wako kumtumikia yeye. Yeye mwenyewe Yesu anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Katika amri zake kuna upendo, kuna kumsifu, kuna utakatifu na kuna kujitoa kumtumikia. Shauku yetu kubwa ni lazima iwe ni kuishi maisha ya utakatifu yanayokubalika mbele za Mungu au yanayokubaliwa na Mungu. Ukiwa na shauku hii, utakuwa unavipiga vile vita vizuri vya imani. Lakini hii inahitaji nidhamu. Hii inahitaji nidhamu. Kuishi maisha matakatifu yanayokubalika mbele za Mungu kunahitaji nidhamu. Nidhamu ya nini? Moja, uamuzi wa kujitenga mwenyewe na dunia na kumkaribia Mungu daima. Uamuzi wa kujitenga mwenyewe na dunia na kumkaribia Mungu daima. Watu wengi wameokoka lakini hawajaamua kujitenga na dunia. Hawajaamua. Vipao vyao vikubwa viko huko kwenye dunia. Kiu yao na tamaa kubwa wafanane na dunia, wasionekane kama wao wameokoka au ni watakatifu sana. Uamuzi wa kujitenga mwenyewe na dunia. Utakapojitenga na dunia, ni rahisi kumkaribia Mungu. Ni rahisi kumkaribia Mungu. Lakini usipojitenga na dunia, utatafuta mambo yaliyoko duniani na hautaweza kumkaribia Mungu daima. Tunapaswa tumwishie Mungu, tumwabudu, tumtii, tuwe upande wake, yani tumtetee Mungu. Tulikuwa tunaimba katika tenzi, mteteeni Yesu mlio askari. Nilikuwa najiuliza, hivi kumtetea Yesu ni nini? Hivi Yesu anatetewa, si anaweza kujitetea mwenyewe? Anahitaji mtu atakayesimama upande wake na kumkiri ya kwamba utakatifu unawezekana katika dunia hii ya uovu. Atakayesimama upande wake kusema hakika mwana wa Mungu alikuja duniani kuokoa, na Paulo anasema na mmoja wao ni mimi. Kuna watu hawana ujasiri wa kusema wameokoka. Wameacha dunia na anasa na uovu, kwa sababu maisha yao, mwenendo wao, matendo yao hawajabadilishwa.
Kwa hiyo Yesu anatazamia kumwona mtu ambaye atakuwa upande wake, atamtetea dhidi ya dhambi na kwa ajili ya haki. Yaani tupinge dhambi na kuchukia uovu. Tupinge dhambi na kuchukia uovu. Kuchukia uovu, lakini pia kumuiga Kristo, kumuiga Kristo, kumuiga Kristo, kumfuata, kumtumikia na kuishi katika Roho na kujazwa Roho. Kuishi katika Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Neno la pili, tuitoe miili yetu kwa Bwana kama iliyokufa kwa dhambi na kama hekalu la Roho Mtakatifu. Tuitoe miili yetu kama iliyokufa kwa dhambi na kama hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu haiwezi kuwa hekalu la Roho Mtakatifu ni mpaka pale ambapo katika dhambi tutaonekana tumekufa. Yaani ukitafutwa kwenye uovu wa aina yoyote hauonekani. Biblia inasema habari ya Danieli ya kwamba wale wenzake wale walitafuta ni kwa jinsi gani wanaweza kumpata, hawakuweza kumpata, maana alikuwa mtu mwenye haki, hakuwa mwovu. Kwa hiyo hawakuweza kumkamata kwa uovu wa aina yoyote. Wakasema tutamkamata kwa habari ya imani yake. Tuitoe miili yetu kwa Bwana kama iliyokufa kwa dhambi na kama hekalu la Roho Mtakatifu. Okay, kuvipiga vita vizuri vya imani ni pamoja na kuilinda imani na kumaliza mwendo wa huduma. Huwezi kumaliza mwendo kama hauishi maisha ya kusudi, ya kusudi. Imani, vita vizuri vya imani, kuilinda imani ni kulinda kile ambacho umekiamini. Kwa mfano, mimi nimeokoka na nimeamua kuishi maisha matakatifu. Kuilinda imani ni kulinda imani ya wokovu ambayo iko katika neno la Mungu ikishuhudiwa na Roho Mtakatifu ndani yangu. Na huwezi kumaliza mwendo wa huduma kama hujavipiga vita vizuri na kama haujailinda imani. Mwendo wa huduma, mwendo wa huduma. Maana kama hujafanya huduma yote, unawezaje kusema ya kwamba nimevipiga vita? Umepiga vita gani? Kwa sababu kushindana na uovu na ukashinda uovu ni lazima umdhihirishe Yesu Kristo katika maisha yako na katika jamii inayokuzunguka. Huwezi kumaliza mwendo kama huishi maisha ya kusudi. Maisha ya kusudi. Maisha ya kusudi ni nini? Ni utumishi ule ulioitiwa. Utumishi ule ulioitiwa kwa bidii ukifuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kwa bidii ukifuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Yaani maelekezo ya Roho Mtakatifu ni kufanya huduma vile Mungu anataka, sio vile wewe unataka au vile watu wanavyotaka. Watu wanavyotaka. Umeitwa kufanya nini? Ni kweli umeokoka, una miaka 2, 3, 4, 10, 20, 30, 40. Umeitwa ufanye nini? Kila mtu Mungu alimleta duniani kwa kusudi. Kusudi la maisha na kusudi la huduma. Kusudi la maisha na kusudi la huduma. Mungu amekuita uwe mkulima. Paulo alikuwa anatengeneza ngozi na maisha yake yalikuwa yanaenda. Anasema sikumlemea mtu. Utumishi sio kuwalemea watu. Unaomba sadaka, unaomba school fees ya watoto wako, unaomba ninunulieni gari, mbona watumishi wengine wana magari, nijengeni nyumba, kwa nini mimi naishi nyumba ya kupanga? Umeitwa ufanye nini? Liko kusudi la Mungu katika maisha yako.
Kuna kipaji amekupa, kuna nyota ameiweka ili usiishi maisha ya kuumia. Na ukiingia katika kusudi hilo utafanikiwa na utakuwa na kitu cha kuwagawia wengine. Biblia inatuonya tusiwe wavivu, bali tufanye kazi kwa bidii ili tuwe na kitu cha kuwagawia wahitaji. Sasa watu wengi wanakaa duniani wazururaji. Hawataki kufanya kitu chochote na wala hawataki kusumbua akili zao kwamba Mungu ameniita nifanye nini ili niweze kufanikiwa. Mungu yupo, ukimwita, ukimwomba, ukimuuliza atakuongoza. Na vile utakavyokipenda kile kitu ambacho Mungu amekuitia ufanye, hakuna mtu anaweza kukustopisha usifanye. Kwa hiyo tunapaswa tuishi maisha ya kusudi. Na kila mtu Mungu aliyemuokoa amemuita afanye kazi, kazi yake, kazi fulani, kazi fulani. Kuna kazi ambayo Mungu ametia uifanye kwa ajili ya ufalme wake. Na ndiyo maana Daudi alipokamilisha ile kazi, Biblia inasema alilitumikia shauri la Bwana na kisha alilala. Lakini tunamuona Samueli katika waraka wa kwanza wa Samueli sura ya 2 mstari wa 35. Samueli alitumika kama kuhani, kama mwamuzi na kama nabii. Alidumu kuwa mwaminifu kwa Mungu katika maisha yake yote. Na Samueli anatuelekeza kwa kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Tumeitwa kwa utumishi wa uaminifu. Kwanza ujue umeitwa ufanye nini kwa ajili ya ufalme. Ni huduma gani ambayo Mungu ameweka ndani yako ambayo kwa hiyo anataka kumtumikia, na kisha uifanye kwa uaminifu. Biblia inasema katika hii Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35 kwamba nimemuona kuhani mwaminifu atakayefanya yote yote yaliyoko katika nia ya Mungu na yaliyo katika moyo wa Mungu. Mwaminifu. Uaminifu katika huduma, uaminifu katika kile ulichoitiwa ni pale ambapo utafanya yote ambayo Mungu alikusudia yafanyike na kwa kiwango kile ambacho Mungu amekusudia kifanyike. Hii ndio kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa Mungu. Mungu anatuelekeza kwa kuhani mkuu Yesu Kristo. Tumeitwa kwa utumishi wa uaminifu, yaani kushika kwa dhati yale yaliyomo katika moyo wa Mungu na nia ya Mungu katika neno la Mungu. Hii inamaanisha utii thabiti, kujitoa kwa nguvu, usafi na kutokuwa tayari kugeuzwa pembeni kutoka kwa Mungu na njia zake. Kutokuwa tayari mtu akubadilishie huduma yako. Kutokuwa tayari mtu akugeuze kutoka kumwangalia Mungu na kumsikiliza Mungu kwamba anataka ufanye nini na kwa jinsi gani. Vipindi vilivyopita tulisoma habari ya kumaliza mwendo. Katika Matendo 13:22 nimeshautaja jinsi ambavyo Mungu anasema baada ya kumuondoa Sauli alimweka Daudi ambaye angeupendeza moyo wake na kufanya mapenzi yake yote. Huwezi kumaliza mwendo na kuvipiga vita vile vizuri kama haujaupendeza moyo wa Mungu na kufanya mapenzi yake yote. Tunajifunza nini kwa Paulo? Tunajifunza nini kwa Paulo?
Anasema amemaliza mwendo, amemaliza mwendo. Kumaliza mwendo, haya ni maneno ya Paulo, anasema nimeumaliza mwendo. Katika Matendo 20 sura ya 10 mstari wa 18 na wa 20. Matendo sura ya 20 mstari wa 18 mpaka wa 20. Paulo anasema ameumaliza mwendo. Ameumalizaje mwendo? Moja, alimtumikia Mungu kwa unyenyekevu wote. Alimtumikia Mungu kwa unyenyekevu wote. B, alimtumikia Mungu kwa machozi, machozi mengi. Aliomba maombi ya kina, maombi ya machozi ili kukamilisha kile alichoitiwa. Tatu, hakujiepusha kuwatangazia watu habari njema ya Injili. Na nne, aliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba habari ya toba. Habari ya toba. Tunazungumza sasa habari ya kumaliza mwendo. Unawezaje ukasema nimemaliza mwendo? Na unawezaje kufanikiwa kumaliza mwendo? Paulo anasema yeye alimtumikia Mungu kwa unyenyekevu wote, kwa machozi, hakujiepusha kuhubiria watu habari njema, lakini pia aliwafundisha watu waziwazi na nyumba kwa nyumba habari ya toba. Kasome vizuri Matendo 20 mstari wa 18 mpaka wa 20. Lakini kuna kitu cha pili Paulo anasema, hakuhesabu maisha yake kuwa kitu cha thamani zaidi ya huduma, kumaliza mwendo wa huduma. Leo hii watu wanaangalia maisha. Anaingia katika kumtumikia Mungu, anatafuta nitafanyaje niwe na gari nzuri, nitafanyaje hata niwe na ndege, nifanye nini niwe na nyumba nzuri, nifanye nini niwe na pesa nyingi, nifanye nini kuwa na washirika wengi. Haijalishi wanaenda mbinguni au watabaki huku huku duniani, lakini nilete wingi wa watu. Watu wanaangalia quantity, sio quality. Hawajali unakuja kanisani unaenda mbinguni au unaenda jehanamu, ili mradi tu watu wakusanye. Na unaona ya kwamba watumishi wengi sasa wanaangalia pesa, na pesa imekuwa sababu, hawaangalii quantity, kwamba hawa watu ninawapeleka mbinguni. Je, hawa watu ni kweli siku moja nitadaiwa roho zao na Mungu? Watu wangekuwa wanafikiri juu ya hilo, wangekembea dhambi kwa nguvu zao zote na kuhakikisha ya kwamba wanaondoa chachu ndani ya huduma zao. Paulo anasema hakujiepusha, hakuyahesabu maisha yake kuwa ya thamani zaidi ya roho za watu. Hakujali ana pesa, ana kiatu, ana nyumba, ana maisha. Alijali ya kwamba ile kazi, ile huduma Mungu aliyoweka ndani yake anaifanya kwa ukamilifu. Lakini neno lingine Paulo anasema sina hatia ya damu ya mtu awaye yote. Ni neno la ajabu sana. Paulo anasema amemaliza mwendo, maana hadaiwi chochote, hadaiwi damu ya mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu aliwashuhudia kwa machozi usiku na mchana, hakumwacha hata mmoja mtu anayekutana naye aliyemzunguka bila kumshuhudia. Kumaliza mwendo ni pale ambapo Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba hudaiwi chochote katika ile huduma ambayo Mungu alikuitia na ile Mungu aliyoiweka ndani yako. Kumaliza mwendo ni pale ambapo umefanya bidii ya kumaliza na kukamilisha kusudi lote la Mungu, yani kusudi lote la mwito wako. Kusudi lote la mwito wako.
Kusudi lote la mwito wako. Kuilinda imani, nimesema, ni kuitetea imani ambayo ni neno la Mungu, kuliishi hilo neno na kulisimamia kwa maisha yako yote. Katika Joshua sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 8, Joshua sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 8, Biblia inasema kuangalia kutenda sawasawa na neno la Mungu. Kuangalia kutenda sawasawa na neno la Mungu, ndipo utakapoifanyikisha njia yako. Njia gani? Njia ya utakatifu na huduma. Hauwezi kumaliza mwendo wa huduma kama haujailinda imani. Haiwezekani ukang'ang'ana kuhubiri watu wakati wewe mwenyewe unaishi maisha ambayo si matakatifu. Alafu ukasema nimemaliza mwendo, nimekamilisha, nimeilinda imani. Utakuwa unang'ang'ana kufanya huduma lakini imani haujailinda na hauwezi kufika popote. Kuangalia kutenda sawasawa na sheria yote iliyoko katika Torati. Kuangalia kutenda sawasawa na neno lote la Mungu lililoandikwa. Biblia inasema usiangalie kulia wala kushoto. Kumaliza mwendo wa huduma ni pale ambapo wewe mwenyewe, Paulo anasema ninajilinda ili nisije mtu nikawa mtu wa kukataliwa, nikawahubiri wengine, lakini mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Mpenzi msikilizaji, mambo mawili tunapaswa kuyaangalia tunapowaza juu ya kuilinda imani. Kulinda imani kwanza ni maisha yetu ya utakatifu. Kulinda imani pili ni kile tunachokihubiri, tukiishi kile tunachokihubiri. Ikiwa tutailinda imani na ikiwa tutaumaliza mwendo wa huduma, tutatimiza huduma zetu, huduma ile ambayo Mungu ameniitia. Ikiwa nitaitimiza, nitakuwa nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani. Nitakuwa nimevipiga vita vile vizuri vya imani. Kuishi maisha matakatifu na kuhakikisha ninakamilisha ile huduma, ninaitimiza ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Ninaitimiza bila kudaiwa. Ninapofikia wakati wa kuondoka duniani, ninaweza nikajisifu kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani. Mungu na atusaidie, lakini tumwangalie sana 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 huyu Paulo. Aliwezaje kusema amevipiga vita vizuri vya imani, amemaliza mwendo, imani ameilinda? Tumwangalie Yesu kama kielelezo. Amevipiga vita vizuri vya imani, imani ameilinda, ametimiza huduma yake. Aliondoka duniani akiwa amekamilisha wito wake. Aliondoka duniani, kanisa lilizaliwa, kanisa ambalo mpaka leo linaishi katika utakatifu na linamhubiri Kristo. Yesu alimaliza kazi, aliwakabidhi mitume kina Paulo. Mitume walipigana, walipiga vita mpaka dakika ya mwisho. Walipita katika dhiki, katika mateso, hawakuiacha imani, waliilinda imani. Waliondoka wakiwa wamekamilisha, wamemaliza mwendo. Tuko mimi na wewe tunapaswa kuhakikisha ya kwamba tunapiga vita vilivyo vizuri kwa kuilinda imani na kuumaliza mwendo wa huduma ile ambayo Mungu ametukabidhi.
Mungu awabariki sana. Tutaendelea kipindi kijacho. Lakini ukiwa na swali au ukiwa na shauri, usisite kunipigia kwa namba hizi: 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Mungu akubariki sana. Lakini pia somo hili litakuwa live kwenye YouTube channel yangu Mama Bishop Merisheck. Usiache kucomment, kulike, kushare na kusubscribe. Mungu akubariki sana. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba mwenye haki, ninakushukuru kwa sababu huachi kutukumbusha kila itwapo leo jinsi ambavyo umetuita na umetuweka duniani kwa kusudi, na vile ambavyo unatamani tuyafanye yote ambayo umeyakusudia katika moyo wako na katika nia yako, vile ambavyo unatamani kutuongoza ili tuweze kulikamilisha kusudi lako. Nisaidie mimi, msaidie na mpenzi msikilizaji wangu anaposikiliza kipindi hiki, ajue vile ambavyo Mungu umekusudia afanye nini katika dunia hii, ili siku ile anapoondoka duniani awe na ujasiri wa kusema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Tusaidie sote tuendelee kuvipiga vita vile vizuri vya imani na tuhakikishe ya kwamba tunaumaliza mwendo wa huduma katika Yesu Kristo. Amen.